بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444، katika silsila ya durus na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoahidi katika kikao kilichopita kuwa leo biidhnillahi taala tutaanza kwa kuzungumzia khuruju rasuli sallallahu alaihi wasallam bitijarati Khadija radhiyallahu anha, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kibiashara na kumfanyia biashara Mama Khadija radhiyallahu anha. في 25 من عمره المبارك عليه الصلاة والسلام خرج النبي صلى الله عليه وسلم تاجرا إلى الشام في مال خديجة رضي الله عنها. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika umri wa miaka 25 katika umri wake uliobarikiwa, alitoka kama mfanya biashara kwenda Sham akiwa na mali ya Khadija radhiyallahu anha. وكانت خديجة بنت خويلد امرأة تاجرة ذات شرف ومال. Na mama Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke mfanya biashara, ana utukufu wa nasaba, na Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku mali nyingi, alikuwa tajiri. Tastajiru ar-rijala fi maliha wa tudaribuhum iyyahu bishay'in taj'aluhu lahum. Alikuwa Khadija radhiyallahu anha yeye hatoki kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, bali huwapa mtaji wanaume wanaofanya biashara ili kumfanyia biashara, kisha akawawekea hisa fulani katika ile faida inayopatikana. Kwa mfano, akampa mtu afanye biashara, kisha akamwambia kile tutakachopata 10 katika 100 ni yako. Kwa aenda mtu afanye biashara, akirudi amuonyesha faida ni hizi, ampa haki yake wenda zake. Hivi ndivyo alivyokuwa akifanya biashara Khadija radhiyallahu anha. فلما بلغها عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بلغها من صدق حديثه وعظم أمانته وكرم أخلاقه، alipofikiwa Khadija radhiyallahu anha na habari kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume, akiwa kijana wa miaka 25, akafikiwa habari juu ya ukweli aliyokuwa nao katika mazungumzo yake, akizungumza asema kweli, na amana aliyokuwa nayo na tabia njema alizokuwa nazo, akavutiwa sana Khadija kumpa yeye ile biashara yake ili akamfanyie kazi. Na hapa wanaovyuoni wa tarehe wataja riwaya mbili. Ya kwanza ni yeye mwenyewe Khadija amemtuma mtu aende akamwambie kuwa je, wataka nikupe mali yangu kafanye biashara? Kwa akamtuma mtu.
Kwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atoke na biashara yake kwenda Sham. Watu'tihi afdala ma kanat tu'ti ghayrahu min at-tujjar, na akaahidi kuwa atampa bora zaidi, yani bimaana atampa hisa kubwa zaidi kuliko anazowapa watu wengine. Faqabilahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha, Mtume sallallahu ile ofa akaikubali. Na katika riwaya nyingine, anna Aba Talib qala linnabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa Abu Talib alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana rajulun la mala li, ammi yake alikuwa akimlea, mimi ni mtu ambaye sina mali. Waqad ishtadda az-zamanu alaina, ni katika maneno ya kijahilia kuwa zama zimekuwa nzito kwetu sisi, lakini ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala zama haziwezi kufanya chochote. Lakini alikuwa na malalamishi kama haya. Wa hadhihi 'iru qaumika waqad hadara khurujuha ila ash-Sham, huu msafara wa watu wako Makuraish umekaribia wakati wake wa kuondoka kwenda Sham kufanya biashara. Wa Khadijatu bintu Khuwailid tab'athu rijalan min qaumika fi 'iratiha, na yule mama Khadija bint Khuwailid yeye huwapa watu mtaji wende wakamfanyie biashara, ama huwapa mali wende wakamuuzie, na ngamia wale wakiwa wamebeba juu bidhaa. Falau jitaha fa'aradta nafsaka 'alayha la asra'at ilayk, waonaje ungekwenda wewe pale ukazungumza naye ili akupe ile biashara ukamfanyie biashara, minna hakika ukienda wewe hawezi kukurudisha. Lima yablughuha anka min taharatika wa fadlika ala ghairika, kwa sababu habari za kuhusu wewe na namna ulivyotakasika na fadhila zako juu ya wengine zimemfikia Khadija. Fabalagha Khadija al-khabaru faarsalat ilayhi fi dhalika, Khadija akapata habari kabla ya Mtume sallama kuja kwake, akapata habari kuwa ammi yake amuhimiza yeye ende kwa nani? Kwa Khadija. Alipofikiwa na habari hakungoja aje, akamtuma mtu aende akamjulishe kuwa waonaje nikupe mimi huu msafara uende nao wa biashara. Waqalat lahu ana u'tika dhi'fa ma u'ti rajulan min qaumika, nitakupa maradufu mara mbili ya vile ninavyompa mtu mwingine akinifanyia biashara. Faqala Abu Talib hadha rizqun qad saqahu Allahu ilayk, hii riziki yako Allah amekuletea mpaka kwenye miguu yako, chukua msafara nenda. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maliha wa kharaja ma'ahu ghulamuha Maisaratu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua ule msafara wa bidhaa za Khadija akatoka akiwa na kijana aliyekuwa akimfanyia kazi Khadija radhiallahu anha ambaye ni Maisara. Waja'ala umumatuhu yusuna bihi ahla al-'ir, wakawa jamaa zake maami zake wawahusia wale waliokwenda naye, bwana muangalieni huyu, ni kama mtizameni vizuri katika msafara ndugu yetu huyu. Hata qadima Busra min ash-Sham, mpaka wakafika mji wa Busra kule Sham, wakashukia ile sehemu. Thumma baa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sil'atahu allati kharaja biha, Mtume sallam akauza zile bidhaa ambazo ametoka nazo katika hali ya kufanya biashara. Fawaqa'a bainahu wa baina rajulin mulahatun, kuna watu wengine hata wakiamiliana na watu aina gani lazima kutatokea mzozo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukweli aliokuwa nao na akhlaq alizokuwa nazo, palitokea bwana mmoja akaleta mzozo katika ile biashara, akawa avutana na yeye katika ile biashara. Kisha yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihlif billata wal uzza, ihlif billati wal uzza, hebu kama kweli apa kwa Lata na Uzza, yani ape, badala kusema wallahi aseme wallati wal uzza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma halaftu biha qattu, sijawahi mimi kuapa kwa hayo masanamu.
Wa inni la amurru fa'uridu anhuma, na mimi napita Maka pale hata nawapuuza tu, sijawahi kuwaabudu wala kuwapa kwa majina yao. Faqala ar-rajul alqawlu qawluka, yule bwana aliposikia hivi akajua huu ni mkweli, hata bila yeye kuniapia, akamwambia khalas, kauli yako iko sawa. Kuonyesha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam hata kabla ya kumpa utume, kutokamana na chochote kile ambacho kitatia dosari itikadi yake. Hapa ni kabla ya utume, akakataa kuapa kwa Lata na Uzza. Kisha yule bwana akanunua kile anachotaka kununua, akamaliza biashara yake, wa aqbala qafilan ila Makka wa ma'ahu Maisara. Akarudi kutoka Sham, akarudi zake Makka akiwa ashamaliza kuuza ile biashara yake. وكان الله قد ألقى عليه صلى الله عليه وسلم المحبة من ميسرة. Yule Maisara ambaye alikwenda na yeye katika ile biashara alimpenda sana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ikawa amtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake kana kwamba ni mtumwa wake. Akaendelea katika hali kama hii mpaka walivyorudi kule Makka akiwa amtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Khadija radhiyallahu anha alipoletewa kile alicholetewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika faida, akafurahishwa sana na uaminifu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sababu aliona faida kubwa sana kinyume na wale wengine aliowatuma kabla yake. Na Maisara akawa amsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Khadija radhiyallahu anha, ule uaminifu aliokuwa nao na ukweli aliokuwa nao katika biashara, akawa amtajia sifa zake nzuri alayhi salatu wassalam. Na hili likapelekea katika jambo kubwa katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo ni zawaju nabii sallallahu alaihi wasallam min Khadija radhiyallahu anha. Tukimzungumzia Ummu almu'minin Khadija radhiyallahu anha, kanat Khadijatu radhiyallahu anha tusamma sayyidata nisa'i Quraish wa tusamma tahira, وذلك لشدة عفافها. Khadija radhiyallahu anha alikuwa akiitwa ni mama mbora katika wanawake wa Kiquraish, na alikuwa akiitwa at-tahira, aliyetakasika kwa namna alivyokuwa msafi radhiyallahu anha, na kujiweka mbali kabisa na uchafu. Wakanat naqiyatan dhata aqlin wasi'in, ni mwanamke alikuwa msafi kabisa, aliye na akili kubwa sana. Na isitoshe wa hasabin, na nasaba yake ilikuwa tukufu baina ya Makuraish. Tena wa malin, wataka nini? Tunkahu almar'a li arba' lihasabiha walijamaliha walimaliha walidiniha. Khadija alikuwa amiliki vyote hivi, amiliki vyote hivi. Ukija katika nasaba, nasaba yake ilikuwa tukufu baina wanawake wa Quraysh. Ukija katika uzuri, alikuwa ni miongoni mwa wanawake wazuri katika Makuraish. Ukija katika mali, alikuwa ni mwanamke aliye na mali nyingi sana kama tulivyoeleza, na tutaona mchango wake mkubwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. لما سمعت رضي الله عنها بعظيم أمانة الرسول صلى الله عليه وسلم وحسن أخلاقه وصدق حديثه، Khadija aliposikia habari za Mtume صلى الله عليه وسلم na ule msafara aliyomtuma akaja nao kuhusu uaminifu wake na tabia njema alizokuwa nazo na alikuwa ni mkweli, ahassat radhiyallahu anha annaha wajadat dallataha almanshudata fihi sallallahu alaihi wasallam, Ni kama alihisi kile kitu kilichompotea anachokitafuta amekipata kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad arafat annahu rajulun alayhi salatu wassalam la yatatalla'u ila malin. Alijua kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam si mtu ambaye ana tamaa ya mali, akaweka mbele mali kuliko utu. Fahaddathat bima fi nafsiha ila sadiqatiha Nafisata binti Munayya. Huyu Nafisa alikuwa ni rafiki yake wa karibu Khadija, wanavyosema msiri wake. Akamwambia, sababu wakati ule Khadija radhiallahu anha mumewe alikuwa amefariki, kuwa kama yeye kuolewa basi angetamani sana aolewe na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فذهبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وعرضت عليه أن يتزوج خديجة فرضي صلى الله عليه وسلم بذلك. Huyu Nafisa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje ukiozeshwa Khadija utakubali wewe kumuoa? Mtume salama akakubali, hakukataa katika hili. Ikawa ndiyo kumuoa Khadija radhiallahu anha. Lakini huyu mwanamke Nafisa tumwache yeye mwenyewe aeleze kile kisa kilivyotokea. Qalat Nafisatu kanat Khadijatu bint Khuwailid imra'atan hazimatan jalda. Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke ambaye ana nguvu, yani katika maamuzi yake, mpaka si mwanaume yote aweza kukaribia akasema kuwa naenda kumuoa yule mwanamke. Namna alivyokuwa na hazm katika mambo yake. Tuweza kusema wanaume wengine hawana jambo kama hili, kuwa na hazm mambo yake si kulegea legea, yani afanya mambo yake sawa sawa, amejiweka katika nafasi yake na heshima yake. Sharifatan مع ما أراد الله بها من الكرامة والخير، وهي يومئذ أوسط قريش نسبا وأعظمهم شرفا وأكثرهم مالا. Wakati ule Khadija radhiallahu anha ilikuwa nasaba yake ndiyo bora katika wanawake wa Quraysh, na aliye mtukufu na mwenye mali nyingi. Wa kullu qaumiha harisun ala nikahiha law qadira ala dhalika, na Makuraish kila mmoja alitamani kumuoa lau kama angelikuwa iwaweza kwenda kumuoa. Qad talabuha wa badhalu laha al-amwal, washakuja kujaribu kutaka kumuoa akakataa, hajaona zile sifa anazozitaka kwa yule mwanamume, na wakatoa mali, tutakupa hiki na kile, akakataa radhiallahu anhu. Asema Nafisa, fa arsalatni dasisan ila Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akanituma mimi nimletee habari kwa siri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada an rajaa fi iriha min ash-Sham, baada ya kurudi na ule msafara wake kutoka Sham. Faqultu ya Muhammad, Nafisa angalia alivyokuwa na hikma wa mama, akamwambia ewe Muhammad, ma yamna'uka an tatazawwaj, kwani kitu gani cha kuzuia wewe kuoa? Na hapo na miaka 25, kitu gani cha kuzuia wewe kuoa? Faqala Mtume sallam akamwambia, ma biyadi ma atazawwaju bihi, sina mimi uwezo, sina mali ya kwenda kuoa. Bimaana lau kama ningelikuwa na mali ningeoa, sina uwezo. Nafisa sema qultu fa in kufita dhalika, ikiwa kwa mfano utapata mahali mke hataki hizo mali zako hizo, hana haja na pesa zako. Waduita ila aljamal walmal washaraf, ukaitwa katika nyumba ya mwanamke ambaye ana uzuri na mali na utukufu katika nasaba, walkafaati, na tena ni mwanamke kufu sawa sawa kinasaba na wewe, afaa aolewe na mtu kama wewe. Ala tujibu, kwani wewe hutoitikia ukiambiwa uoe sehemu kama hiyo? Mtume sallam akamuelewa. Qala faman hiya, wakusudia nani? Qultu Khadija, mwambia Khadija.
Qala wa kaifa li bidhalika, nitaweza vipi kumfikia Khadija? Kila mtu ogopa kumkaribia, mimi nitafikia vipi huko? Qalat qultu alayya, niachie mimi bwana, nitakwenda mimi kuzungumza. Hakumwambia Khadija ankutaja ansema hivi. Angalia wenye hikma wazungumza vipi, tofauti na lau kama kwa bwana Khadija akwambia ataka kuolewa bwana. Kama mfano leo wewe tumo, ona mwanamke ni jambo la kuonewa haya, si jambo la kusarih namna hiyo. Ni kweli atamani aolewe na mwanamume kama huyo, lakini kwenda tu kumwambia mwanamke fulani bwana nataka wewe muoe, jamaa atakuangalia, hii dili nzuri sana ya tisha hii, mpaka ataogopa yule mwanamke. Kuna nini? Mbona mimi labda kuna kitu, aona kama awekeo mtego, maana si mambo ya kawaida. Lakini mama hakwenda kwa namna hiyo. Waonaje kama yuampa ni yeye ndio atake, akitaka yeye ndiye akazungumze naye. Wasemaje? Njia gani nitatumia? Basi niachie mimi nikazungumze naye. Qala fa ana af'alu, ikiwa utazungumza naye na mimi niko tayari. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi niko tayari. Qalat Nafisatu fadhahabtu fa akhbartu Khadijata, kaenda nikampa habari Khadija kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niko tayari. Fa arsalat ilayhi an iti li sa'ati kadha wa kadha. Khadija akasema basi mwambie aje wakati fulani. Wa arsalat ila ammiha Amr ibn Asad liyuzawijaha, kisha Khadija akamuita ammi yake kwa sababu baba yake alikuwa shafariki, awe ammi yake ndio atakuwa walii wake. Akaja fahadhara, akahudhuria pale ili kumuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kuzungumza kwa kirefu ile harusi ilikwendaje, ilikuwaje, lakini Mtume sallam alikuja na ammi zake na Khadija ammi yake akaja pale akamuozesha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hivi ndivyo alivyooa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara yake ya kwanza kabisa. Walam yatazawwaj alaiha ghayraha hatta matat radiyallahu anha, na Mtume sallam hakuoa mke mwingine mpaka alipofariki Khadija radhiyallahu anha. Hapa kuna suala muhimu sana nataka niligusie. Suala lenyewe lafungamana na masala umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Khadija na umri wa Khadija radhiyallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na umri gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Khadija, na Khadija alikuwa na umri gani alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na hili swala muhimu sana. Kana umru an-nabii sallallahu alaihi wasallam حين تزوج خديجة رضي الله عنها 25 سنة. Hatukhtalifiani katika masala ya kuwa Mtume sallam akimuoa Khadija alikuwa umri wake ni miaka 25. Wadhālika ba'da ruju'ihi min ash-Sham bi shahrayn, baada ya kurudi kutoka Sham na msafara wa bidhaa za mali ya Khadija alivyouza, baada ya miezi miwili akamuoa Khadija. Tayeb, je, umri wa Khadija alikuwa na umri gani? Mwanzo nataka nimueleze Khadija kabla ya kusema umri wake. Khadija radhiyallahu anha kabla ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuolewa na wanaume wawili. Wa kwanza Atiq ibn Aid, na kama sikukosea hao wote walifariki wale wawili, ndio akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mume wake wa tatu. Atiq ibn Aid fawaladat lahu Abdullah wa jariyatan ismuha Hind. Khadija alizaa na mume wake wa kwanza watoto wawili, Abdullah na Hind. Akamuozesha mtoto wake wa kike baadaye kwa mtoto wa ami yake wa hakadha. Lakini ashahid ni kuwa aliolewa na mume huyu wa kwanza, akazaa naye watoto wawili, wa kiume na wa kike.
Na wa pili Abu Hala ibn Malik min Bani Tamim. Abu Hala ndio mume wake wa pili. Fawaladat lahu waladan ismuhu Hala, huyo alimzalia mtoto wa kiume aitwa Hala. Na mtoto mwingine wa kiume pia akamuita Hind, kwa sababu jina Hind lachukuliwa na wa kike na wa kiume. Jina la Hind latumika kwa mwanamume na mwanamke. Wajariyatan ismuha Zainab, kadhalika kazana mtoto wa kike aitwa Zainab. Kwa hapa tunaona amezaa watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike. Kwa hivyo shakuwa ngapi hao? Watano. Hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Khadija radhiallahu anha ndiye aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wote ambao tutawataja hapa na kuwaeleza, kasoro Ibrahim ambaye alizaliwa na Maria al-Qibtiyya. Lakini watoto wake wote Mtume sallam, ukiwasikia watoto wa Mtume sallam wote wamezaliwa na nani? Na Khadija. Riwaya ziko mbili katika umri wa Khadija alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote mbili kuna bwana mmoja aitwa Muhammad ibn Umar al-Waqidi, matruk al-hadith, bimaana hakuna riwaya yote iliyothubutu katika kuolewa kwa Khadija umri wake ilikuwa ni umri gani. Lakini mashuhuri sana kuwa Khadija aliolewa na Mtume sallam akiwa na umri gani? Haji. Khadija alikuwa na umri gani? 40. Barakallahu fik, ahsant. Mashuhuri ni kuwa Mtume sallam alimuoa Khadija akiwa na miaka 40. Mpo? Tutawataja watoto wa Mtume sallam baadaye mmoja mmoja, kisha muniambie mwanamke wa miaka 40 aweza kuzaa watoto wao? Hebu tutumie kidogo akili. Mwanamke ana miaka 40 ashazaa watoto watano huko nyuma, kisha aweze kumzalia Mtume sallam watoto wake wote waliobakia kwenye kipindi gani ya mtu mpaka afike umri wa kuwa huyu sasa hawezi tena kuzaa? Sijui mwanaelewa. Yawezekana kwa mwanamke mwenye miaka 40, wacha nitaje, awe atamzalia Mtume sallam Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima, Qasim na Abdullah. Hawa watoto sita wa Mtume sallam amewazaa Khadija. Kwenye tuseme mwanamke afika kwenye menopause akiwa na miaka 50 mfano, hawa wagawanyie yale miaka 10 ya watoto sita. Yani sijui mnifahamu nazungumza nini. Kwa aslan hiyo kaul haikuthubutu, ni kaul mashuhuri lakini haikuthubutu. Na kauli nyingine yasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Khadija akiwa na miaka 28. Na hii pia yumo huyu bwana au yumo mtu mwingine aitwa Hisham al-Kalbi ambaye pia ni matruk. Kwa la ile haikuthubutu wala hii haikuthubutu ya miaka 28. Lakini ikiwa hii ya miaka 28 pia impokelewa katika tarehe, itakayokuwa karibu zaidi katika hizi mbili ni ipi kulingana na hao watoto waliowazaa? 28. Nendeni mkatengeze clip mseme mrongo mrongo mrongo, wewe pia mrongo. Haikuthubutu la miaka 40 wala 28. Ingawa tusema ikiwa ni ya kuthubutu kwa akili, basi hii ya 28 itakuwa na haki zaidi kuthubutu kuliko 40, kulingana na wale watoto idadi yao ambao Khadija radhiallahu anha alimzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu umri wa miaka 28 yawezekana kuzaa watoto wote wale waliowazaa, wale watano kabla ya kuolewa na Mtume sallam na hawa sita wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mnifahamu ninachokizungumza? Muhimu sana eleweke. Watu wengi wakiambiwa sasa kuna hii miaka 20, kwa sababu yeye hajawahi kusikia yeye, basi aona hakuna. Labda wewe usichungulie jambo la ilmu kwa tundu ya ufunguo. Uulizwa chumba rangi gani, useme nyeupe, kumbe una ukuta mweupe, kuna huku mwekundu, huku rangi gani, wewe hujui. Wako waliosema kuwa ni miaka 28. Na katika muasirin wako walioandika katika sira waegemea katika miaka 28 kulingana na hisabu Wakizipiga za kuzaa kwa Khadija radhiallahu anha, haiwezekani watoto 6 mwanamke wa miaka 40. Tukiwapa ile gap wale watoto wale, si ati wazaa kila mwaka moja mwaka moja azaa, hakuwazaa hivyo, wampishana kwa miaka, kumaanisha kuwa ikiwa ni miaka 40 atakuwa amezaa mpaka akiwa na miaka ngapi? 50, uenda huko mbele, sio? Ambayo kiukweli mwanamke hazai katika miaka hiyo. Na haya ndio tuwaambia hata wanawake leo, asoma sana yeye, asoma bwana, ashafia miaka 30 yeye asoma tu, nini nataka kufanya masters, aendelea miaka 35 bado nataka kusoma. Wewe utazaa lini? Mpaka mtu akitaka kumuoa mwanamke ajaribu, lakini hapa kweli hiki kinyanya kitanzalia kweli hiki? Uongo. Kikikuzalia huyo mtoto mmoja, alhamdulillah ala salama. Huyo wapinda kama hawezi, sababu umri ushamwacha, umri ushakwenda. Ataweza vipi sasa kumletea mtu watoto ambaye apenda labda watoto 5, 6, 7, wengine wataka 10? Ataweza vipi? Ukimpa gap ya miaka miwili miwili huyo, mfano wale mtoto wanyonye mpaka apate nguvu zake amalize, ndio tena baada ya miaka miwili nikubahatisha, si wewe ndo wasema sasa mpate. Si jambo lako, ni Allah subhanahu wa ta'ala kadiria. Pengine ipite mwaka miaka miwili tena Allah akuruzuku wa pili, ukishtuka na miaka 50 ana watoto wawili wadogo, ana miaka 50. Si kazi hiyo. Kwa wale ambao wauliza hamu yatoa wapi ya miaka 28 yako, wametaja watu wa sira, tena wametaja watu wa sira, wametaja 40 na wametaja 28. Na kulingana na hisabu ukiegemea kwa 28 utaona 28 ni bora zaidi kusema 28 kuliko kusema 40, kulingana na ile hali ya Mtume sallam kuwa na Khadija na miaka aliyokuwa nayo, akamzalia wale watoto waliomzalia radhiyallahu anha. Tayib, na wakati umesonga sana, lakini kwa nataka nimalizie kuwazungumzia watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliozaa nao na Khadija, na niwaeleze, ni muhimu sana tuwajue. Itakuwa ni aibu kwetu sisi kuwa watoto wetu wajua majina ya wachezaji mpira makafiri, lakini ukamshika njoo, wacha mimi sizungumzie mtu mzima, zamshika njoo, hebu nitajie watoto wa Mtume sallam moja moja, nitajie hapa hapa, nikianza tutazirishana. Ndio maana siulizi wala sitakuuliza, lakini mwambie hebu si timu gani, hebu nitajie wale first 11 wale. Wacha kukutajia kwa majina yao, hajua na mishahara yao walipo ngapi, na yuwajua season ikiisha atanunuliwa sijui timu gani. Hukaa sitowasikia wakati mwingine pale pa kutawadha, hatumuuzi bwana, utafikiri yeye wewe watoka Kongo yeye huku wauza mchezaji kutoka lini? Ndaa ulionao huku wewe pia wauza watu wewe pia. Tumuuzi utauzi, hatumuuzi, hatumtoi wewe. Nani wewe? Nani akusikiliza wewe? Lakini washindana, wallahi alazim, washindana watu sehemu ya kutawadha pale, washindana. Sisi safari naona tutamnunua yule, tutamnunua bwana. Nenda kale kalmati wewe, ukifuturu kula kalmati na bajia nyingi, ukae kutoa gesi tu, hakuna la maana utalifanya. Shekhe, majina ya watoto wa Mtume sala mtu aweza kuulizwa barabarani, wasa wengine wafanya sio ile sijui TV gani wafanya barabarani, mtu aulizwa wewe wajua makhalifa waongofu wa Mtume sallam baada ya kufa, akamwambia Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Wallahi al-azim. Ama hamjaona ya clip? Clip ilikuwa yasambazwa tena iendelea. Ashaambiwa wangapi? Wanne. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Yule bwana mfanyie Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, endelea. Anshika yale majina. Hajui kutofautisha baina ya majina ya Allah na majina ya makhalifa waongofu. Wallahi mambo ya kusikitisha sana, yasikitisha sana. Nasema haya ili niwatie ghera. Usikubali, hii ni dini yako, na watoto watakana wafundishwe historia ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, au sivyo mtawapoteza. Wallahi alazim.
Sababu binadamu ameumbwa hivi, aangalia yule ambaye wampendezea mbele ya macho yake akamwiga. Sasa sisi tuwatengezee na tuwaeleze huyu ndiyo mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, yuko hivi. Katika lipi utauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ajabu bwana, wewe zungumzia komanda wa jeshi, yumo, hakuna mfano wake. Zungumzia baba, hutapata baba mfano wake. Zungumzia mume, hutapata mume mfano wake. Zungumzia shujaa katika vita, hutapata mfano wake. Hebu zungumza nyanja yoyote umkose Mtume sallam pale. Huyu mtu mmoja kila mahali yeye ndiyo mfano mzuri, kila mahali. Utazungumza nini kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha tukae bwana, sisi aulizwa watoto wa Mtume sallam wajua? Si wajui. Tutawajua inshallah biidhnillah, na usikubali kupitwa namna hii. Haya bwana, na nikishasomesha sasa nitaanza kuuliza baadaye. Kwa sasa siulizi, lakini nikishasomesha wale wenye kusinzia hapa, ole wao. Sisi tuzungumza mambo ya maana, kisha wao tulalia hapa, malala. Tutawaamsha tu, baba, hebu wataje watoto wa Mtume sallam wangapi? Wa kiume wangapi? Wa kike wangapi? Kwa majina, huyu aitwa hivi, huyu aitwa hivi, huyu aitwa hivi, utataja inshallah biidhnillah. Kwa wacha kesho inshallah tutaanza biidhnillah kuwazungumzia mwanzo watoto wa Mtume sallam aliyowazaa na nani? Na Khadija. Kisha ikiwa wakati utaturuhusu, kuna tukio muhimu sana lililotokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume kwa miaka michache, nalo ni tukio la Binaul Kaabati, kuijenga upya al-Kaaba, na namna Mtume sallam alivyozuia fitna kutokea baina ya Makuraish katika kuijenga upya al-Kaaba. Tutaona mchango wake ambao utawafanya Makuraish wote wamtambue kabla ya utume, wamjue nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo kidogo tu Allah subhanahu wa ta'ala ampe risala kuifikisha kwao. Hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.